Iwake.
Nyumba,
Iwake.
wanaume wakitutombeza.
Wawake. Wawake.
Alafu twende nalo comment section, munacheka na munanitusi, sawa? Ninapenda hivyo. Aya, bado umesahau wewe. Sema haria,
Iwake.
lori,
Ziwake.
nguma,
Iwake.
kila kitu.
Iwake.
Basi huyu pia amerogwa. Kwani hapa hakuna moderator hapa. Comment section, mimi nimekubali mnitusi na tutacheka mkinitusi, tunacheka mkinitusi, mimi sina shida. Wacha niweke mabeste wangu wengine hapa moda. Awakanyage kidogo.
Peter Kioi niaje?
Florence sawa. Ziwake. Florence sawa.
Niaje Peter? Niaje Peter Kioi?
Amehang. Peter tuambie.
Sasa iwake imeharibu. Beki koma. Si hawaniulizi Evans, hawa wanacheka tu.
Ah, sawa. Mpe Peter mic.
Mbona ulibeba? Ngoja, ninaulizwa hapa swali na mtu kiasi. Mbona ulibeba dawa ukakuja nayo Nairobi? Sikukuja nayo, nilitupa. Mbona uliweka brok?
Fungua alafu tukuko host.
Narjon unasema unacheka nini? Si mungoje kwanza mimi ni wajibu hawa kome. Mbona ulitoa pesa kama uliona ni scam? Pesa unatoa kabla uambiwe shida. Unatoa pesa kwanza babe. Kabla uambiwe shida unawekelea pesa kwanza. Umesikia? Hiyo nimekujibu. Tupe namba ya mganga. Mi sikuchukua. Jeni ndiye alichukua na blog.
Steve Nice, fungua live alafu tukuko host. Yeah.
Uliona nini ndio kakimbia? Sani kafanya pungulu nikakimbia. Aya. Unatupa na ulilipa 14K. Ya, nililipa kabla nianze kuambiwa shida. Hata wewe umeenda magari ziwake na wamesema ulipe pesa kwanza ndio magari ziwake, nililipa. Comment section mbona mimi nawadanganya? Sisi niongee tu kweli nitoke. Juu mimi sijui hizo giza ni vitu za haya. Ati mulitombwa, ati mulitombwa na mganga ako na mboronono mkaenda oga pirate na chumvi. Pirate tulikuwa tunaswim mchana huko tukapelekwa around saa 6 na hao wanaume walikuwa wawili, hata wako na mabibi zao, niliona mabibi zao, so wangetutombeza mbele ya mabibi zao. So hiyo nimeshajibu. Mbona ulisema ilikuwa clout? Huyo dem anataka clout, alikuwa anataka julikane, that's why alirekodi hiyo video akuja atuanike ili watu wamjue. Sasa dunia mzima inamjua. Wanakaa vijana si wazee. Nataka connection. Utakufa vibaya dadangu. Mbona mnaenda kwa waganga haki na venye huwa anakupenda mtoto wetu? Ukiambiwa nyota ya wake, hata wewe utakataa, unapelekwa nyota yako ya wake, uendei mtu nyota ya wake, dadangu utakataa. Amala anajulikana tu Coast peke yake. Kwa TikTok watu wako wanamjua wengi. Aya. Ni wenye watacheka wacheka tu, mimi wacheni tu mkiniuliza mimi najibu. Nani aliroga Tizian? Tizian amerogwa pia. Sijui. Sijui kama Tizian amerogwa pia. Alirogwa. Love you, love you my lovely gifter. Tupe lips wa watu.
NYAKWAR ni aje? Unanisikia? NYAKWAR.
Kiasi tu Steve anasoma message. Love you babes.
Okay. Hebu niambie ukiwa ready.
Steve, mute tu dakika moja baba nakusikiza. Sawa.
Aya, sawa.
Aya, Tizian pia alirogwa. Aya, Tizian mimi sikusikia. Mimi nilitoroka after sani kuanguka chini. Ni ukweli, aya ngoja. Ni ukweli mulitaja Cindy, Boscan na Jack. Jack ni nani?
Cindy atajwe juu ya nini? Si Cindy mwenyewe ako na depression ya kulipa loan, account yake yote alidanganywa millions ikachukuliwa gari analipa loan. Utaje shida juu ya shida. Comment section hiyo ni swali gani mnaniuliza? Cindy bwana amemwacha na loan ya 1 million, account yote kapunguluka pwangala. Tena nimtaje kwa nini badala sahii nimhurumie? Akaunti yake yote mwanaume alidate akamdanganya akatoa millions akachukua nayo loan ya gari. Cindy analipa loan tena nimpe depression nimtaje because of why? Sikutaja Cindy mbele ya Mungu. Aya, mbona unaroga salon ya mali safi? Hiyo nayo hata nikipata dawa sahi nitumiwe enda roga, nitaroga hiyo salon. Aya, I can't judge human being. Thank you. Aya, okay, ni ukweli gifta wako kwa chupa. Wananipenda hata sahii unaona wananiandikia babes we love you. Amuoni Casper anaandika I love you babe. Auoni wananiandikia I love you. So wewe endelea kuongea mambo na chupa. Mimi nilienda kujua gari ilipata accident mbona. Mambo na gifters kuwekwa kwa chupa akina Nimodi hawa bado wana mabeste zangu. Mbona niwaweke kwa chupa? Sasa nilifungua club na niwaweke kwa chupa ya nini? Na wako hapa unaona wananiambia we love you. So usitumie akili, mimi niwaweke kwa chupa mbona? Yangu ni love normal. Empire wana uoni. Haya. Nyarjon ndio wanacheka. Ile niulizeni swali yote mimi nitawajibu. Sua beb.
Si usome pia, si wacha hata mimi nikuulize Nyakwar.
Wananipenda na hao magifta wangu wanaambia hapa we love you. Ah, ah, wewe si utulie, najua umesha kunywa pombe, wewe pia tulia.
Mimi sijakunywa by the way, wacha.
Sisi nitakwambia mtoto wetu mimi sikufichangi wewe Steve.
No, mi niko na I have only two questions na nitanyamaza.
Oh, sawa, wacha ninyamaze. Uliza kababa.
Aya, nikuulize. Jennifer ni nani kwako?
Hey,
What would you describe Jennifer? Who is she to you?
she's my friend. Venye wewe ni best yangu.
How good of a friend? Like, are you like sister, sister, beshte, beshte wa TikTok ama?
Eh, Steve, sasa hata kama wewe nikikuuliza ukiwa na Peter Kioi, nikuuliza who is Peter Kioi to you? Which kind of a question is that?
I would say Peter Kioi is like my brother. I would never do anything to help him because I know him as a
Yeah, Jennifer is like my sister too. She's like my sister.
Okay, sawa. There is this thing going around ati wewe na huyo dem mwenye alikuja hapa sijui ya mahali sijui nani,
Mm.
ulimpigia simu ukamwambia usinianike cause mi niko watoto, wacha tuwekele hii kitu yote Jennifer. Is that true or not?
No, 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 no. Nilipiga siku nyamaza, ya, najibu hiyo. Sikupiga simu, I text the lady akiwa live akisema comment section alimuuliza Nyakwara amerudi comment section akasema Nyakwara sharudi Nairobi, ameniwacha niangalilie watu wake wa hospitali.
Sawa.
Amal ako na message nikimtumia nikamwambia please don't call my name about the hospital nini nini nini, I need my privacy. Na kama ni hivyo, acha ni screenshot musome message yangu na yake kama ni tofauti. So niwaonyeshe message comment section, ni screenshot kwa WhatsApp, niweke hapa kwa screen msome.
1000 Nyakwar.
Alufa paka ngwen Jeni pia katuma 10,000.
1 3 4 5 6 7 8 9 10 Nyakwar.
Na kwa nilituma ndio nyota iwe wake, nyumba ikuje. Nimetoka nimechoka kuteseka Kayole Abanji. Hey. Walai haikukuwa eti ni kuendea mtu, ni nyota ya kuma iwake, magari ya kuje na nyumba ya kuje mbele ya Mungu. Hakuna mtu ilitajwa hapo. Hizo ni uongo. Huo mama ni muongo. Huo mama alikuwa anatuweka kwa trap. Abanji, sijaiona kitu kama hiyo. So tukapeana hizi pesa. After huyu mtu kureceive pesa, akachukua, unaona hii mafuta ya chemistry ya kupaka tu uso ukuwe msoft, akatumwagia kwa chupa ati twende tupake hiyo mafuta. Nikamwambia Jeni, mbona hii kitu inatoka tu kwa box ya mafuta ya chemist ya lotion inakaa maji hivi.
Ulibeba hiyo mafuta uko nayo.
Hey, niingie nayo kwa nyumba ya nani? Hata niliwacha huko Mombasani. Niliambia Jeni siwezi kupaka kwa mwili yangu mimi na kwa Daneko, sijui hii kitu imetoka wapi. Uliza Jennifer hadi kwa gari. Nikamwambia Jennifer, na kama wewe unabeba hii kitu usiingie nayo kwako.
Na Jennifer alibeba yake. Jennifer alibeba yake. Jennifer alibeba yake.
Jennifer alirudi akaniambia Nyakwar, hii tulisense tukishatoka huko juu waligawana hii pesa na mali huo mtu. Nikamwambia Jennifer, hakuna nyota itawaka hapa.
Hii kitu ni trap. Mbona huyu dem aliinsist kutuchukua? Na mbona the same same person ameinsist atupeleke huko saa 6 usiku na anachat na huyu jamaa? Yuinjo wanachat, wanajuana kabisa. Hadi nikamuuliza pia wewe vitu zenye tunaambiwa, pia wewe mbona uwaki moto? Naambia wewe Amal, si pia useme uwake moto, uwake vitu ziwake. Mimi nilisaa waka kitambo, hivyo ndo alikuwa anatuambia, nilisaa waka kitambo. Kenya huyu dem alikuja kutuchukua, Amal alikuwa anatuingiza kwa trap comment section, hata kama ni uganga mimi sijawahi shika, ilibidi niende juu ya yeye kusema ameomoka.
Yes, no precious Mungu.
Unasikia? Na mimi nikamuuliza, bila sikuwa naongea juu mimi naogopa. Mwenye alikuwa anataka ya wake ni Jennifer. Mimi naogopa, sikuwa nataja ya wake hizo. Abanji. Kuna watu wamechukua namba yake eti anawapeleka kwa mganga. Enda kama alirekodi sisi tukiwa huko na yeye. The same same Amal is going to record you too. Usiende. Comment section hiyo kitu aleta Mombasani akwambia mimi ndio najua waganga ya kutosa.
Follow!
Hakuna. Chukueni namba kabisa. And then hiyo pesa wanagawa na huyo mtu. Si basi mimi nakwambia ukweli, mimi nilituma pesa. Ukweli I can't lie to you. Kama nadanganya pia wa comment section.
Na mayai nilisikia mlikuwa mnatupa kwa nini? Kwa feri huko. Ati mayai.
Hata kwa feri hatukufika sisi. Sisi tuliswim mtoto kwa live. After kuswim tukatoka tu hivyo kwa maji ndio tulienda na hakuna mambo na mayai.
Kuna video niliona inatoa Jenny akituma
That huyo ni uongo. Huyo mama atoe hiyo video ya ukweli, awache uongo. Ambieni huyo dem awache uongo. Lakini comment section kama mnataka namba ya huyo dem muende uganga, you people just go. Mtakuja kuniambia Nyakwar aliwaambia ukweli. Kama mmechukua namba juu hakuna mtu anataka seda, chukueni namba kabisa, endeni mumeet Mombasa. Aya, evidence yenye alikuwa anakuonyesha eti Nyakwar alimkataza. Nikamwambia, akaniambia anajuana kwa hospitali juu yeye ni mkubwa huko Mombasa. So wacha hata saa ngapi tutaingia hospitalini. Nikamwambia Mali, hapa kuna watu watatu wamepata accident. Unasikia? Na mimi narudi Nairobi. Unaweza kuwa mtu mwenye unajua hapa OC, nimlipange kitu. Aniangalilia hao wagonjwa. Akaniambia ina shida, wacha nikuconnect na mtu. Akaniconnect na mtu. Unasikia? Akaniconnect na mwenye atakuwa anachunga hao watu hospitali. Asubuhi akanipigia. Hakuna homo, hakuna fruit. Nikamtumia 500 anunue nayo fruit na anunue nayo omo, apatie kijana aoshea watu manguo kwa hospitali. Amala akafungua live akasema Nyakwar ameniachia kazi, naenda kuchunga bwanake. Nikamtext, the guy is not even my husband, for your information. Nikamtext, don't talk about my private life. Mimi ulikubali utaniangalilia. Don't talk about my private life. Unasikia? Mimi naweza dinya mtu nataka juu niko na watoto. Kwani nilizaa na punda? Unasikia Eva? So nikamwambia being nimezaa na mtu, where's the problem with that? Kwani nikidenywa niko na mtu sina? Wanataja hapa Zack. Zack tuliachana na yeye kitambo yangu, mbona ilipata accident within 3 months nimebuy hiyo gari ikapata accident. Ndio nilikuwa nataka kujua mimi. Ndio kwa maana unaona sauti yangu haiko kwa iwake iwake. Mimi Kenya ilinipeleka hata wakuniambia, hata mwenye amefanya gari ikapata accident asikusikia. Mimi nasikia tu Jenny akitaja waka waka na nikasikia sahani pungulu pwangala nikatoroka. Evans ndi chung. Hata huo dema akiexplain mara ya kwanza aliwaambia Nyakwar ni muoga kuruka, muoga. Adier manyasai, sijawahi ona giza kama ile. So let comment section judge us. Let them judge. Lakini mimi nawawarn, ukipiga hiyo namba uende Mombasa, utaingia kwa trap. Kama alinirecord mimi na Jennifer, she is going to record you too. Na mjue ni yeye alituchukua kwa nyumba yenye tulikuwa tunalala. We don't know the lady. Yeye ndiye alitukujia, kumaanisha alijua I'm a famous TikToker. Akinifanyia kitu kama hiyo atanipin down. Wallahi mbele ya Mungu. Na kama wewe ni mwanamke uko hapa, ukienda Mombasa, don't call that woman. Atakurekodi. Mwenye anataka kukusaidia na mambo ya uganga afai kukurekodi hivyo eti anakupeleka upate nyota na anakurekodi anakuandikia Don't try. Mjiulize, mbona ulirekodi kwa kina Nyakwar kama unapeleka watu kwa waganga? Mbona? So wewe enda, endeni huko kwa hiyo ugangani. Endeni. Mwenye anataka kwenda ende. So Evans, mwenye ananijaji, anijaji tu. Na sijui kwa nini mama alikuja kwa maisha yetu kutuchukua hadi tukaagi kwa comment section anasema ndio hiyo nimeshafika, tuko hapa na kina Nyakwar, nishawapata, naenda kuwatembeza Mombasani tukiwa live TikTok. Huyu mama alitukuja tukiwa live TikTok, na sijui mbona mali ulitukuja. Pesa hakuna nyota pale. Pesa yangu 14,000 ishaenda hivyo.
Nyakwar, na ingekuwa mganga ya ukweli. Unajua mimi sasa nakutrust. Then mganga magadieri dong do winyo.
Ingekuwa mganga ya ukweli tungeumia, sikudanganyi, ndio wainyore. Ile si ya ukweli, ile ni tu Nyakwar. Sema TikToker anajulikana, wacha ni muende penye analala, nimpeleke juu mambo na uganga imejaa TikTok. Waone Nyakwar ni mrekod akienda huko. Iwinjo. Ndiye akarekod, mbona aliturekod kama hakuwa anataka? Mbona aliturekod? Why is the lady recording us? Kama hakuwa anataka kutupin down, why? Na anaongea mayai. Mayai hata sikuona pale. Ilikuwa around saa 6 inaelekea saa 7 Evanso. Ni mali inaendwa na 3 hours.
Na mali ulikuwa unapelekwa, uliulizwa mnapelekwa njia gani?
Mimi niliona gari imeenda Evans.
Mali mlipitia 2 hours. Mulipita Malindi.
Gari imeenda, gari imeenda hadi nikamwambia munisukishe. Mimi nimechoka.
Kwani mlikuwa mnaenda wapi? Na hukuuliza hata tunaenda wapi jamani?
Si, utauliza we pia unielewi Evanso.
Kwa mji gani? Center mane. Town mane.
Mama nino wachoni ya. Unanisikiza? Town hata ukiniuliza saa hii sijui mimi juu anapeleka watu usiku ndio usijue pale. Mimi kama naweza jua Evans hata naweza kukupeleka wewe nikwambie ni hapa.
Nakuambia ati hata tunawapeleka kwa mganga, mganga wangu ako Malindi, mganga wangu ako Mtwapa, mganga wangu ako
Jina ni ngumu, jina yenye alituambia mimi unajua mimi sikuwa nataka I don't believe kwa hizo vitu. That's why nilikataa hadi kuingia. Akaniambia wewe mshakuja nyi wote, lazima munge nyi nyote. Wewe Nyakwar utabaki ukianika mwenzako, nyi nyote ingieni. Nikamwambia mimi siingii. Akaniambia pana Nyakwar, nyinyi nyote. Alitumia hiyo word. Nyinyi nyote eka huko, nimekurudia. Huyu dem alituambia mimi nimetoa mtu kwa ndoa, nimetoa wanawake wanne kwa ndoa zao. Sasa ni mimi ndo kumata pale.
huyo ni yeye anawaambia story yake.
Yeye ndiye alianza kutuambia story yake, ndio tuka come in sasa.
Anawaambia okay.
Tulia. Mimi nimetoa wanawake wangapi? Wanne kwa ndoa. Mimi nikaolewa pale Nyakwar, nikafanya harusi kubwa, nikafukuza wanawake ngapi? Wanne. Ili kwa gari yake,
Anatembea nao kwa gari yake.
kwa gari ako nazo. Unaona hii hapa
Nyakwar, na venye unaonanga red flag mapema. Unaonanga red flag, you are very very sensitive. Wewe haukukuwa unaona hata wewe si huko awali ulikuwa unaogopa hizi mambo ya uganga venye ulisikianga kwa simu peke yake kwa ile previous story ulikataanga.
sasa. Tulia Evans, wacha nikulete kwa nini, wacha nikwambie kwa nini sikukataa.
Mbona hukukataa hii Nyakwar?
Ndio nasema mahali nitasema vibaya, I'm ready to apologize for watu wangu wale wachache wenye najua.
Thank you.
Akatuonyesha dawa, unasikia zenye anatembea nazo. Onyesha hapo pale ulienda nyota yako Kang'ara. Unasikia? After kutoka huko kwa polisi. Evanso, unanisikia ama umetulia?
Na kusikia. Huh? We listen it. Tulisikiza kwa very very keen. Wewe mwenyewe ulisema hiyo time Cindy alikupeanga namba ya ule muombaji ama alikuanga tuseme mganga venye
Yeah. Alinipea namba niende nipeleke Kuku Black, nikakataa.
ukakataa, kwa maanisha ilikuwa kwa simu, you sensed it before hata work, ndio?
Cindy yeye nilisense it, lakini huyu haikukua siku sense juu ya nini Evans? Ati umelia. Mimi nilikuwa mlevi. Mimi nilia, mimi nakuwa niko very hardcore woman. Hardcore woman, mimi nilie nini? Wewe enda weka hiyo kuma yako inajaza lori huko. Mimi naweza lia. Uganga ni kitu la ya kulia. Na hata bado ndio niko na shida double. Uganga ninalia nini? We uko na akili timamu. Mimi nilie uganga. Kwani nimeingia TikTok jana? Peleka hiyo mdomo kama mali safi huko. Evans, comment section mnataka oh, unalia. Ninalia. Macho zangu zimefura, zinaniuma. Eyeglasses yangu nilipoteza. So Evans, si huyo dem akatupeleka. Pegi, unanitumia roses. Asante. Comment section ndio hiyo nalia basi. Ya, nimerelax babe. Ona Evans, sasa huyu dem venye ametuonyesha venye yeye ameomoka, na mi nikamuuliza unaweza niambia nijue basi nani alifanya lori yangu ikapata accident? I want to know the truth. Akaniambia usi
Wewe ulikuwa umeenda kwa njia ya lori
ya lori.
ya Wanyakwari hawa kwa mganga.
Nijue lori mbona ilipata accident. Juu anasema yeye mwenyewe mganga. Alisema mi mwenyewe Nyakwar, mi mwenyewe mganga mimi. Kwanza udem kwanza alituambia yeye mwenyewe mganga yeye. Jeni akamwambia na mimi sasa nataka nyota iwake.
Sasa Jeni ndio mwenye nyota.
Basi Jeni anataka nyota, mimi nilikuwa nataka kujua lori ilipata accident na nani alifanya ipate accident, kitu kaa hiyo. So udem akaomba Jeni fuel 1500 tena. Jeni akaweka fuel ya 1500. Evans tulikimbia kutoka hapa hadi Kisumu, hadi nikaanza kusema mniusukishe. Sasa ni saa ngapi? Nafaa kwenda hospitali. Bado mnaenda hapa hapa, tuko karibu kufika. Wewe Nyakwar, nyamaza wewe, tuko karibu. Gari kendo brrr. Evans tulikimbia mali ya nani kwa giza yenye huwezi rudi. Sijui walai juu ilikuwa giza, giza, barabara giza, hujui naenda wapi. Niko kwa gari tinted kio. Nikafika huko. Si mimi nimeshasema hadi tumefika. Tena tena mnataka nianze story tena Evans. Kufika huko kumbe huyu dem ana record Jeni, Jeni akisema hawake na si ni ukweli. Wewe comment section ukisikia nyumba inakuja, si unasema ukiambiwa sema nyumba waka, wewe utakataa na umechoka kuishi Kayole. Nyumba waka, kuma waka,
Waka. Waka. Waka.
kila kitu sema iwake waka.
Waka. Waka. Waka.
Yes, sisi
Hey.
Freeman, hata wewe utakataa kusema waka iwake, mimi nikome iwake.
Waka. Waka. Ni wake bwana.
Magari kuja iwake. Ah, nimechoka watu wa comment section. Kama ni mbaya mbaya, sisi tulitaja waka waka.
Niambie.
Sasa kuwaka tumekosea wapi? Niliongelea Cindy wapi? Cindy si mwenye alipeleka kwa mganga ndiye alimwanika, si mimi. Mwacheni kutaja Cindy Sunila dem mwenye alipeleka Cindy kwa mganga ndiye alimwanika. Sasa mimi na Cindy hii inatokea na wapi?
Mimi najua.
Freeze, mimi hata Cindy mwenyewe ananiongeleshanga hadi kwa WhatsApp, ananiongelesha ananiambia Nyakwar, mimi sijawahi kuko WhatsApp ya voice record.
Mfara watu.
Kuna kwa waga. Wewe unapiga nduru hapa na hata Cindy mwenyewe alinicall.
Je, magari.
Free Zack. Ona.
Huyo Zack si free. Kwanza natamani anitombese ndio nimshike mzuri. Wewe unaongelea hapa free pieko. Zack no kama kabro ngoto to kumwotera beonge. Abro yunda yundi Kisumu nitamdinya. Nyinyi endeleeni kusema free theater. Huyo Zack nikisika nitatombesa. Hey, chezeni na mimi. Yes. Andikeni hadi mpige somersault. Mimi hata siwezi wa na enjoy kusoma vitu zetu. Na enjoy. Majirani ndio nani? Sasa mtu wako Amerika ni mimi mwenyewe hata Boskara hata hatujai hata kosana. Una free jirani na pesa yangu imewekwa huko 14,000 yenye waligawa.
Iwake.
Nyota. Ne kawacho niya gari gari titimo ni wake winjo. Kuma
Iwake.
magari
Iwake.
nyumba
Iwake.
wanaume wakitutombeza.
Wawake. Wawake.
Alafu twende nalo comment section, munacheka na munanitusi, sawa? Ninapenda hivyo. Aya, bado umesahau wewe. Sema haria,
Iwake.
lori,
Ziwake.
kuma,
Iwake.
kila kitu.
Iwake.
Basi huyu pia amerogwa. Kwani hapa hakuna moderator hapa. Comment section, mimi nimekubali mnitusi na tutacheka mkinitusi, tunacheka mkinitusi, mimi sina shida. Wacha niweke mabeste wangu wengine hapa mod. Awakanyage kidogo.
Peter Kioi. Niaje?
Florence sawa. Ziwangi. Florence sawa.
Niaje Peter? Niaje Peter Kioi? Yeah. Yeah. Iwake jamani, iwake.
Hey, Peter Kioi, mambo ni aje? By the way,
Wacha nikuweke tena. Nani mwingine tena? Respect yourself age go. Na nitadinya budako pia. Nataka kuenda kwa nidinye budako ndio useme age pia yako. Mwanamke kuma imejaa maji unani address mimi NYAKWAR Janeko. Mimi hata mkini address bibi nilisha focus na maisha. Wewe umejaza kuma hapo unakunywa bia ya 200 unatombeswa, unaniongelesha mimi NYAKWAR Janeko. Wachaneni na mimi. Wachaneni na mimi. Kwanza mali safi ndiye anafaa aendewe kwa mganga huyu. Kichwa yake apate kwa mboro. Focus na ngoja kwanza. Naweka watu moderator kidogo. Niweke tena nani? Nani anataka mod tena? Fatush. Utawakanyaga vizuri. Niweke mimi, wacha niweke DCI.
Peter Kioi.
Niko poa.
Kwa hapa Nyakwar alikuwa anajielezea, nasi ni ya kina nani tunasikiza. Kama kuna swali tunauliza kulingana na yale ambayo yanaendelea hii haya mambo ya uchawi, mambo ya urogi, uganga. Kuna video umepata kwa simu yako, hujatumiwa? Ita, kuna video pia inasambaratishwa ya Imal, Nyakwar, Jennifer wakiwa kwa sehemu ambaye haifurahishi. Yeah. So mambo ya kuwaka ime
Evans.
Yes.
Evans.
Yes. Yes.
Evans.
Yes.
Network yangu iko sawa.
Ilikuwa mbaya but sasa iko sawa, umerudi.
Oh. Sasa wacha sasa nisome comment section vizuri. Comment section. Mwenye anataka kuniuliza swali, you are free to type, to ask me na nikurespond. Niko ready kwa kusoma. Keta moderator sawa la dida.
Guys, ukiwa na swali yoyote you are NYAKWAR naweza soma pia mimi zangu huku unajibu mtu akiniuliza.
Ngoja kwanza nisome watu 10 hivi na wewe pia uniambie watu 10 kwako.
Okay, mnaweza uliza swali nitamsomea. Naweza save zingine kwa akili then tena.
Wacha nisome kwanza ya watu wangu kama watu 10. Nisha kukuweka. Ona niweke mod Lili.
Amehang. Peter tuambie.
Sasa iwake imeharibu. Beki koma. Si hawaniulizi Evans, hawa wanacheka tu.
Ah, sawa. Mpe Peter mic.
Mbona ulibeba? Ngoja, ninaulizwa hapa swali na mtu kiasi. Mbona ulibeba dawa ukakuja nayo Nairobi? Sikukuja nayo, nilitupa. Mbona uliweka brok?
Fungua alafu tukuko host.
Narjon unasema unacheka nini? Si mungoje kwanza mimi ni wajibu hawa kome. Mbona ulitoa pesa kama uliona ni scam? Pesa unatoa kabla uambiwe shida. Unatoa pesa kwanza babe. Kabla uambiwe shida unawekelea pesa kwanza. Umesikia? Hiyo nimekujibu. Tupe namba ya mganga. Mi sikuchukua. Jeni ndiye alichukua na block.
Steve Nice, fungua live alafu tukuko host. Yeah.
Uliona nini ndio kakimbia? Sani kafanya pungulu nikakimbia. Aya, unatupa na ulilipa 14K. Ya, nililipa kabla nianze kuambiwa shida. Hata wewe umeenda magari ziwake na wamesema ulipe pesa kwanza ndio magari ziwake, nililipa. Comment section, mbona mimi nawadanganya? Sisi niongee tu kweli nitoke. Juu mimi sijui hizo giza ni vitu za haya. Ati mulitombwa, ati mulitombwa na mganga ako na mboronono, mkaenda oga pirate na chumbi. Pirate tulikuwa tunaswim mchana huko, tukapelekwa around saa 6 na au wanaume walikuwa wawili, hata wako na mabibi zao, niliona mabibi zao, so wangetutambasa mbele ya mabibi zao. So hiyo nimeshajibu. Mbona ulisema ilikuwa clout? Huyo dem anataka clout, alikuwa anataka julikane, that's why alirekodi hiyo video akuja atuanike ili watu wamjue. Sasa dunia mzima inamjua. Wanakaa vijana si wazee. Nataka connection. Utakufa vibaya dadangu. Mbona mnaenda kwa waganga haki na venye huwa anakupenda mtoto wetu? Ukiambiwa nyota ya wake, hata wewe utakataa, unapelekwa nyota yako ya wake, uendei mtu nyota ya wake, dadangu utakataa. Amala anajulikana tu Coast peke yake kwa TikTok, watu wako wanamjua wengi. Aya, ni wenye watacheka wacheka tu, mimi wacheni tu, mkiniuliza mimi najibu. Nani aliroga Tizian? Tizian amerogwa pia? Sijui. Sijui kama Tizian amerogwa pia. Alirogwa. Love you, love you my lovely gifter. Tupe lips wa watu.
NYAKWAR ni aje? Unanisikia? NYAKWAR.
Kiasi tu Steve anasoma message. Love you babes.
Okay. Hebu niambie ukiwa ready.
Steve, mute tu dakika moja baba nakusikiza. Sawa.
Aya, sawa.
Aya, Tizian pia alirogwa. Aya, Tizian mimi sikusikia. Mimi nilitoroka after sani kuanguka chini. Ni ukweli, aya ngoja. Ni ukweli mulitaja Cindy, Boscan na Jack. Jack ni nani? Cindy atajwe juu ya nini? Si Cindy mwenyewe ako na depression ya kulipa loan, account yake yote alidanganywa millions ikachukuliwa gari analipa loan. Utaje shida juu ya shida. Comment section hiyo ni swali gani mnaniuliza? Cindy bwana amemwacha na loan ya 1 million, account yote kapunguluka pwangala. Tena nimtaje kwa nini badala sasa nimhurumie?
Akaunti yake yote mwanaume alidate, akamdanganya, akatoa millions, akachukua nayo loan ya gari. Cindy analipa loan. Tena nimpe depression, nimtaje because of why? Sikutaja Cindy mbele ya Mungu. Aya, mbona unaroga salon ya Malisafi? Hiyo nayo hata nikipata dawa sahihi nitumiwe enda roga, nitaroga hiyo salon. Aya. I can't judge human being. Thank you. Aya. Okay, ni ukweli gifta wako kwa chupa. Wananipenda hata sasa hivi unaona wananiandikia babes we love you. Amuoni Casper anaandika I love you babe. Auoni wananiandikia I love you. So wewe endelea kuongea mambo na chupa. Mimi nilienda kujua gari ilipata accident mbona. Mambo na gifters kuwekwa kwa chupa akina Nimodi hawa bado wana mabeste zangu. Mbona niwaweke kwa chupa? Sasa nilifungua club na niwaweke kwa chupa ya nini? Na wako hapa unaona wananiambia we love you. Susutumia akili, mimi niwaweke kwa chupa mbona? Yangu ni love normal. Empire wana uoni. Haya. Nyarjon ndio wanacheka. Ile niulizeni swali yote mimi nitawajibu. Sua beb.
Si usome pia, si wacha hata mimi nikuulize Nyakwar.
Wananipenda na magifta wangu wanaambia hapa we love you. Ah, ah, wewe si utulie, najua umesha kunywa pombe, wewe pia tulia.
Mimi sijakunywa by the way, wacha.
Sisi nitakwambia mtoto wetu mimi sikufichangi wewe Steve.
No, mi niko na I have only two questions na nitanyamaza.
Oh, sawa, wacha ninyamaze. Uliza kababa.
Aya, nikuulize. Jennifer ni nani kwako?
Hey,
What would you describe Jennifer? Who is she to you?
she's my friend. Venye wewe ni best yangu.
How good of a friend? Like, are you like sister, sister, beshte, beshte wa TikTok ama?
Eh, Steve, sasa hata kama wewe nikikuuliza ukiwa na Peter Kioi, nikuuliza who is Peter Kioi to you? Which kind of a question is that?
I would say Peter Kioi is like my brother. I would never do anything to help him because I know him as a
Yeah, Jennifer is like my sister too. She's like my sister.
Okay, sawa. There is this thing going around ati.